Halo. Nina samahani, naongea na nani na uko sehemu gani? Sawa, sasa hapa unaongea na mkurugenzi wa Biko kutoka kwenye kampuni ya Biko. Hongera sana, hongera sana. Nataka nikutaarifu umeshinda milioni 6. Hongera sana, hongera sana Bwana Juma. Hongera sana, umeshinda Biko katika mchezo wa baada ya lisali moja. Sasa sawa. Usiogope, usiogope, umeshinda. Sasa nataka ili kupata hizo pesa zako unatakiwa utume shilingi 100,000 kwa ajili ya kuifungua pesa yako moja kwa moja ije katika akaunti yako. Ukitaka tukutumie kwenye simu, ukitaka utumie akaunti ya benki, utaipata vizuri bila wasiwasi. Biko mshiko nje nje. Tuma kwenye laini hii niliyokupigia. Na pesa yako itakuja. Sawa sawa, tuma dakika hii. Sawa Mr. Juma. Naongea na Edward Steven. Sawa Mr. Edward. Uko sehemu gani? Sawa, hapa unaongea na mkurugenzi wa Tatu Mzuka. Nitaka nikupongeze, hongera sana sana sana. Umeshinda milioni 10 Bwana Edward. Hongera sana. Sasa ili kuweza kupata hii nanili yako, hii pesa yako, unatakiwa kutuma shilingi 200,000 ili uweze kupokea kitu chako, kitita chako. Ukitaka utangazwe katika vyombo vya habari ni wewe tu. Ila naendelea kupongeza, hongera sana sana sana. Ukitaka kutuma tuma. Unaweza ukatuma katika laini hii. Sawa. Deki imeingia. Naongea na Dawson. Sawa. Hapa unaongea moja kwa moja na mkurugenzi wa Tatu Mzuka. Nakupongeza sana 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 kwa kushinda kitita cha milioni 20. Bwana Dawson. Sawa, nataka uniambie unapatikana wapi na hii pesa ukitaka tuikupe tunaweza tukakupata katika mazingira gani? Sisi tupo kwa ajili ya kulinda pesa yako. Umeshinda katika dakika moja hizi za kubeti katika Tatu Mzuka. Hongera sana sana sana. Sasa ili kupata hii pesa unatakiwa kutuma milioni 5. Ukishaituma milioni 5 tutakwambia jinsi ya kuifungua na pesa yako itakuwa salama. Hii milioni 5 itatumika katika kuita waandishi wa habari, kukufanya na wewe, kukuwekea ulinzi, kukufanya uwe tajiri mkubwa sana. Hongera sana Mr. Dawson. Tuma kwenye laini hii. Sawa.
Unaongea na mkurugenzi wa Biko. Nilitaka nikupongeze dadangu Esther. We ni Esther Patrick? Unapatikana wapi? Arusha. Esther Patrick, hongera sana sana sana. Umeshinda milioni 30. Hongera sana, hongera sana. Usipigwe pressure. Pesa ni ya kwako, umejishindia mwenyewe. Pesa kuipata utapata, lakini utatakiwa utume shilingi milioni 2. Hiyo ni kwa ajili ya kukuwekea ulinzi, kutangaza katika vyombo vya habari. Utapata pesa yako kwa usalama mkubwa sana. Pesa unaweza ukatuma hata kwenye laini hii. Utapata pesa yako dadangu, wala usiwaze wala usihangaike. Hata usiwe na pressure. Usiwe na pressure, nasema utapata pesa yako vizuri sana. Wewe shughulikia milioni 2 uipate, halafu utume kwenye hii laini, basi tutakuwekea ulinzi. Naweza nikampigia hata mkuu wa mkoa akafika hapo kwa ajili ya kukuwekea ulinzi. Sisi tunalinda usalama wako. Dadangu. Haya, nakupa dakika 2, shughulikia milioni 2 uweze kutuma katika hii laini na pesa yako itapatikana. Ziweka kwa
Macho yangu ni nini? Shetani. Wewe ni nani?
Uliyemtapeli pesa. Kazi yako ya kutapeli imeisha leo. Inaishia hapa.
Kwani wewe umepitia wapi wakati mimi nilikuwa nimefunga?
Njia zangu hazikosi popote mimi napita.
Kwani wewe ni nani?
Sio kila kabila linaibiwa.
Wewe ni nani?
Mimi ndio mwenyewe uliyechukua pesa yangu.
Nani? Maana nime
Kwa kujinusuru, warudishie pesa wote uliozichukua. Tofauti na hapo, roho yako naipeleka sasa hivi unaenda kuwa msikule nyumbani kwangu na ukalime kwangu.
roho yangu
Ndio.
imetokea nini? Ndio mimi sijajiba.
Bado nipo nimekusubiri.
Bado huko umenisubiri?
Nimekusubiri.
Kwani unataka nini?
Huko ulikoenda ndipo aliko nyumbani kwangu. Kama ungeenda huko bado ningekukuta.
Sasa mimi ninakuomba sasa, ninaombi. Naomba tugawane hizi hela.
Mimi sina haja na hela, hela ulizochukua kwangu zilikuwa nyingi na bado pesa ninazo, lakini nimekuja kukukomesha.
Hii hela, hii laini.
Nataka nikupeleke na wewe msikule, ujue kwamba unapomtapeli mtu anaumia, na mimi nakupeleka kufanyisha kazi shambani kwangu.
Chukua basi hiyo simu nimekupa. Hii ina hela zote ambazo za laini hizi zote ambazo nimeshaziiba.
Nina simu zaidi ya hizo unazosema. Simu yangu ni ya pesa nyingi mno.
Subiri. Kwani mimi unanipeleka wapi?
Uende kulima kwangu,
Hati kulima. Kwani mimi najua kulima?
utajua tu.
Basi subiri mtu anitumie hela, nilikuwa nimempigia anitumie milioni 5.
Nakutaka wewe.
Hapana wewe acha.
Nakutaka wewe.
Hapana, hapana usinifanyie hivyo. Mimi pesa nakupa, nakupatia pesa zako zote. Wewe nakupatia. Ulikuwa unatoka mkoa gani? Na hii simu chukua. Ulikuwa unatoka mkoa gani?
Sasa kujua unakotoka.
Chukua kila kitu changu, chukua. Ondoka.
Utaenda kunilimia mpunga. Mashamba yangu ya mpunga yamepata wafanyakazi.
Mzimu wake. Usinikate.
Nakutaka wewe.
Nakwambia usinikate.
Sikia kijana, siku zote mnaambiwa siku za mwizi ni 40, mnajua ni uongo.
Mimi nimeacha utapeli. Kwani mimi ni mwizi?
Zako zimefika leo, uliowatapeli ni wengi, njoo twende.